Taarifa hii ambayo tumekuwa tukifuatilia kwa siku kadhaa sasa. Wapasuaji wa serikali wameelezea kuwa wamefanya upasuaji wa miili ya watoto 25 kati ya miili 33 iliyofukuliwa kwenye kaburi la halaiki mjini Kericho. Uchunguzi huo umedhihirisha kwamba baadhi ya watoto hao walifariki kutokana na majeraha ya kichwa, wengine wakiaga kabla ya kufika umri wa kijusi. Mwanapatholojia wa serikali Daktari Richard Njoroge akishirikiana na mpasuaji wa serikali kutoka kaunti ya Nyamira wamefichua kwamba baadhi ya miili ya watoto hao ilikuwa ya hivi punde na kwamba haijaoza, huku nyingine ikiwa imekaa kwa muda. Watoto 10 walikuwa wa kike, 8 wakiwa wa kiume, huku jinsia ya wengine 7 ikiwa haitambuliki. Uchunguzi wa miili 8 ya watu wazima iliyosalia utafanyika kesho.
They were in various stages of decomposition. Only few are fresh. The other ones were severely decomposed. In terms of age, some appeared to have been preterms and the others normal term children. In terms of gender, we found 8 to be male. We found 10 to be female, and then we could not determine the gender of the other 7. Now, about the causes of death that were apparent, in 2 cases, we could not determine the cause of death. Prematurity as a cause of death, we found in 10, and then some sort of head injury we found in 4. So that again makes it a total of 25.